Okay, natafuta mtu mwenye ako serious, ready kwa relationship kwanza, alafu then marriage. Nataka Mjaluo ama Mkikuyu ama Mkale na kuwe serious na kuwe anafanya job. Pia mi nafanya job ili maisha ikuwe rahisi.
Kwa majina unaitwa nani?
Florence Mburu.
Unaitwa Florence Mburu. Florence, umetoka wapi?
Sasa niko Kileleshwa.
Wewe ni msee wa Kileleshwa. Uko na miaka ngapi?
I'm 26.
Uko na 26 years. Nyumbani ushago ni wapi?
Nakuru County.
Nakuru County. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu, nikampin location, akuje tupige nice story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Florence Mburu.
Unaitwa Florence Mburu. Florence, umetoka wapi?
Sasa niko Kileleshwa.
Wewe ni msee wa Kileleshwa. Nyumbani ushago ni wapi?
Nakuru County.
Nakuru County. Nakuru, wewe ni Mgikuyu?
Yeah.
Ehe, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Muriega.
Wanasemanga muriega, alafu unajibu aje?
Ni kwega.
Ni kwega. Ehe. So Florence, uko na miaka ngapi?
I'm 26.
Uko na 26 years. Ehe. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, natafuta mtu mwenye ako serious, ready kwa relationship kwanza, alafu then marriage.
Ehe, so uko single unataka mtu.
Niko single nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Like 1.5.
1.5 years. Hiyo miaka yote bana, pale Kileleshwa hakuna kajamaa ushaipita tu hivi kajamaa kakaona uko sawa?
Bado.
Hakuna mtu ashai kukatia huko?
Hawakuangi serious.
Oh, ni ile hawakuangi serious. Sasa fanya hivi, Florence, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
My ex alikuwa ana cheat na alikuwa mlevi, so sasa sitaki mtu mlevi, nataka mtu loyal, ready for marriage.
So ex wako alikuwa mlevi, anakunywa kukunywa?
Alikuwa mlevi. Na kugombana.
Oh, na anagombana. Alikuwa amekuoa ama ni kudate?
Tulikuwa tunakaa pamoja.
Mlikuwa mnakaa pamoja. Ehe. Haya, na kucheat maybe ulijua aje na kucheat?
Nilimpata ameleta mtu kwa nyumba.
Ulipata mtu ama mtu kwa nyumba?
Yeah.
Ehe, ulifanyako nini? Kwa hiyo nyumba mlikuwa mnakaa?
Eh.
Haya, ilikuwa aje sasa?
After kumpata mimi nilipack na nikatoka nikawacha.
Hukuleta vurugu?
Azi.
Haya, hakukubembeleza hata maybe kujiexplain, kuomba msamaha?
Alisema ni kazini yake lakini si kazini yake.
Oh, alikuambia ni kuzo. Kuzo amemtembelea, ilikuwa mchana?
Ilikuwa ya mchana. Sasa alikuwa amejua nimeenda job. Hiyo siku nikatokea mapema nikawapata.
Oh, ukatoka mapema ndio ukawapata.
Haya.
Sasa fanya hivi Florence, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
First of all nataka Mjaluo ama Mkikuyu ama Mkale na kuwe serious na kuwe anafanya job. Pia mi nafanya job ili maisha ikuwe rahisi na niko na mtoto 2.5 years sahi.
Uko na mtoto. Uko na hapa Kileleshwa ama ako nyumbani?
Sahi ako home juu ya kazi.
Oh, ako nyumbani juu ya kazi. So unataka mtu Mgikuyu, Mjaluo ama Mkale na at least akuwe kazi because uko kazi ndio maisha ikuwe rahisi.
Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje unataka ni connect na Florence, unaona ameweza na una feel the qualification amesema, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda maze, nimeona Florence ameweza, ni connect na yeye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word.
Niko ready kupenda mwenye atanipenda.
Uko ready kupenda ule mtu mwenye atakupenda? Haya, huyo ex alikuwa anaitwa nani?
Kamau.
Alikuwa anaitwa Kamau. Mr. Kamau, ambia Kamau jambo la moja tukimalizia.
Kamau asifeel vibaya akiona nime move on.
Kamau asifanye nini?
Asifeel vibaya kwa sababu sasa yeye alinichezea. Sasa nataka sasa kusettle. Miaka inasonga.
Kamau usisikie vibaya kama ume move on, miaka inaenda, unataka kusettle.
Yeah.
Hey. Guys maze, nasikia venye Florence anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Florence, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.